Maandalizi yamekamilika, tumemaliza mazoezi yetu ya mwisho hii leo katika uwanja wetu wa Mo Simba Arena hapa Bunju. Kila kitu kimekwenda vizuri, wachezaji wetu wote wapo katika hali nzuri. Tunasubiri kesho saa 2:15 usiku tushuke dimbani dhidi ya Mashujaa kwenye mechi nyingine ya ligi kuu ya NBC Tanzania Bara.
Morali iko namna gani kwa upande wa wachezaji? Mchezo wa mwisho mmetoka kupata matokeo mazuri ya pointi 3. Siku ya kesho pointi 3 muhimu mnazihitaji zaidi kwa ajili ya maandalizi makubwa hususan ya michezo ya klabu bingwa barani Afrika, tukiona kwenye kundi mmeweza kwenda kupangwa na Al Ahly.
Morali iko vizuri kwa sababu wachezaji wanataka kushinda mchezo huo na malengo yetu ni kushinda michezo yote ya ligi ambayo imesalia. Kwa hiyo tulianza hivyo Tanga, tumekuja mechi dhidi ya Singida Fountain Gate, na kesho Mungu akitufikisha salama ni dhidi ya Mashujaa. Kwa hiyo tunataka tuende kwenye FIFA break, tuende kwenye mechi ya robo finali ya ligi ya mabingwa Afrika tukiwa tumeshinda michezo yetu yote ya karibuni, na wachezaji wanafahamu hivyo. Ukishinda mchezo alafu ukielekea katika mchezo mkubwa na mgumu dhidi ya Al Ahly, manake unajitengenezea confidence kwa wachezaji na kwa mashabiki.
Yes, mpaka kuelekea mchezo wenu wa siku ya kesho, ni wachezaji gani hasa ambao wataweza kwenda kukosekana katika mchezo dhidi ya Mashujaa?
Anakosekana Sadio Kanouté pekee ambaye bado ana majeraha, lakini ameshaanza mazoezi mepesi, lakini hayuko timamu kuweza kushiriki mchezo huo, kwa hivyo atakosekana, lakini wengine wote watakuwa sehemu ya mchezo huo dhidi ya Mashujaa FC.
Yes, wakati tunakwenda kumalizia, neno lako ni lipi kwa upande wa mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba walioko jijini Arusha, ambao mpaka sasa hivi bado wakiangalia kwa upande wa timu yao ina uwezo wa kuweza kwenda kuruhusu magoli licha ya michezo kushinda, lakini kwa upande wa kuruhusu magoli bado wanaruhusu magoli?
Kuruhusu magoli haijawahi kuwa dhambi. Muhimu ni timu kupata ushindi na ushindi tunapata. Kwa hiyo hilo ndo jambo la msingi zaidi. Kama unapata ushindi wa bao 2-1 kuna shida gani? Unapata ushindi wa bao 3-1 kuna shida gani? Kwa hiyo muhimu ni kwamba tuna uwezo wa kupata ushindi katika mchezo ambao tunacheza. Kwa hiyo hilo linatosha sana. Lakini hata hivyo sio hali ambayo tunaifurahia ya kuruhusu bao kila mechi, na kwa mantiki hiyo ni kwamba jopo la ufundi la Simba Sports Club linafanyia kazi hasa kwenye eneo la backline kuhakikisha kwamba tunamaliza dakika 90 bila kuruhusu bao. Kwa wakazi wa Arusha niwaambie tu kwamba wao kazi yao kubwa ni kuiombea Simba kesho ipate ushindi dhidi ya Mashujaa, na baada hapo tuanze maandalizi kuelekea mechi yetu ya robo finali dhidi ya Al Ahly. Kwenye mchezo huo dhidi ya Al Ahly tungependa kuona mashabiki support timu yao, kwa sababu ni mechi kubwa, ni mechi nzito, ni mechi ambayo inahitaji wana Simba wote nchi nzima kushikamana. Na tayari nimeshaona tawi la mpira burudani limeshaanza maandalizi ya kujikusanya na kuwahamasisha mashabiki wao na wanachama wao kwa ajili ya kuja katika mchezo huo. Nitoe rai vile vile kwa matawi mengine ikiwemo Arusha Raha na matawi yote ya Simba hapo Arusha kujiandaa tarehe 29.